Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana katika kipindi kizuri cha Je Wajua, ikiwa ni tarehe 26 ya mwezi wa pili mwaka 2023. Imepita takribani majuma mawili kama si moja ambalo hatujaonana hapa kwa sababu fulani fulani hivi. Tunajua kwamba tunaelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan na maandalizi ya kuelekea Ramadhan ni makubwa mno, kwa sababu Ramadhani hii tumekuja kwa kasi na spidi ambayo isiyopimika kwa kweli. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa kukosekana wiki iliyopita, lakini pia naomba radhi kwa kuchelewa kwa dakika hizi chache ambazo tumechelewa kuanza kipindi chetu. Kubwa zaidi ni kuhakikisha kila kitu kinakwenda sawa na unaweza kustafidi katika yale mazuri ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Mimi naitwa Ali Mfaume, nichukue nafasi hii kukukaribisha sana katika kipindi kizuri cha Je Wajua, ikiwa ni siku nyingine, na kama ilivyoada ndani ya Je Wajua, katika meza hii huwa tunakuwa tuna wageni mbalimbali ambao wanakuwa na jambo ambalo wamekuja kutujuza, na leo ndani ya Je Wajua tutazungumzia ama tutakujuza namna gani ya kudhibiti msongo wa mawazo. Ndiyo, msongo wa mawazo. Watu wengi sana wamekuwa wakipitia msongo wa mawazo katika jamii zetu. Tunajua ni tatizo ambalo linawakumba kila rika, lakini pia kila aina ya mtu anapitia msongo wa mawazo. Wakati mwingine athari yake inakuwa kubwa kupelekea watu kuchukua maamuzi fulani fulani ambayo sio mazuri na hata kupelekea pia kujiondoa uhai. Leo tutazungumza hapa namna gani unaweza kudhibiti msongo wa mawazo. Tutakuwa naye mwanasaikolojia Dr. Saldini Kimangale ambaye kwa pamoja atatupitisha katika sehemu ambazo zitatufanya tuwe salama na tuweze kudhibiti msongo wa mawazo. Karibu sana, ungane nasi kuanzia hivi sasa mpaka pale itakapotimu tamati. Dr. Saldini, karibu sana.
Asante sana, habari yako?
Namshukuru Mungu salama za toka kuachana mwaka jana.
Alhamdulillah, heri kabisa.
Salama kabisa. Mara ya mwisho tumekutana hapa tulizungumzia tatizo moja la kisaikolojia pia linaitwa bipolar.
Bipolar, yes.
Nakumbuka hivyo.
Yeah.
Linafanana na msongo wa mawazo?
Hapana, haifanani na msongo wa mawazo, lakini mtu mwenye bipolar anaweza akapata msongo wa mawazo.
Mtu mwenye bipolar anaweza akapata msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo, yeah.
Kwani msongo wa mawazo ni nini?
Yeah, msongo wa mawazo tunasema ni mwitikio wa mwili unaotokana na changamoto za nje ambazo mtu zinamkabili. Ni mwitikio wa mwili wake kutokana na changamoto za nje ambazo zinamkabili. Au wakati mwingine tunasema ni kwamba pale ambapo panakosekana uwiano baina ya rasilimali za ndani ambazo mtu yuko nazo ukilinganisha na changamoto aliyokuwa nayo nje. Pakikosekana ule uwiano, ndio tunasema mtu anapata msongo wa mawazo, anasongeka, au tunasema kwamba anapata mkazo wa mawazo.
Msongo wa mawazo.
Kwa hiyo pale ambapo rasilimali za ndani zikiwa haziendani sambamba na changamoto aliyokuwa na wakati mwingine si kwa sababu rasilimali za ndani ni dhaifu, bali yule mtu mwenyewe jambo lake limemfikisha mahali akadhani kwamba rasilimali zake za ndani ni dhaifu.
Ni dhaifu.
Kwa hiyo ikawa lile jambo ambalo anakabiliana nalo nje likawa limemshinda kwa sababu ya kuamini kwamba rasilimali zake za ndani ni dhaifu,
Kwa maana rasilimali za ndani kama ulivyozitaja kwamba zinashindwa kuvumilia ile changamoto ya nje, kuikabili ya nje.
inashindwa kuikabili ile changamoto ya nje. Yaani kwa mfano tukitaja rasilimali za ndani sote tunazo, yani kila mmoja ana hizi rasilimali, yani ni tunasema ni God given, tumepewa, sawa?
Tumepewa
Tumepewa subira, tumepewa uvumilivu, tumepewa uthabiti au nani tunaita ni ile kustahimili, tumepewa ujasiri, tumepewa kujiamini, tumepewa stadi mbalimbali za kutatua matatizo, tumepewa stadi za mawasiliano, lakini tumepewa muda.
Uvumilivu ndio. Ustahimilivu. Matatizo.
Sasa hizi zote hizi tunaita kwamba ni rasilimali za ndani, umeona?
Za ndani
Lakini utakuta kwamba ukimuuliza mtu A na B kiwango cha subira kwenye jambo fulani, utakuta zinatofautiana.
zinatofautiana, mwingine anavumilia zaidi.
Kwa hiyo kuna mwingine kwa sababu ya changamoto aliyokuwa nayo ile subira inaondoka kabisa, au ule uvumilivu anahisi kabisa siwezi kuvumilia. Sawa sawa na unavyomuona labda paka kwa mfano. Paka anaweza yuko labda dirishani anataka kuruka, lakini kila akipima ule urefu anaona hapa mimi siwezi, maana ujasiri haupo.
Na hapa mbali siwezi kuruka, ujasiri haupo, ataluka.
Lakini akishtuliwa pa anaruka. Ina maana kuna kitu ambacho kinaweza kumsukuma mtu akapata ule ujasiri. Kwa hiyo ni hivyo hivyo kwa mwanadamu.
Yaani mtu anaweza akajihisi kwamba nimefika mwisho, lakini kuna msukumo fulani akiupata, ile inakuwa sio mwisho wake. Kwa hiyo
Sasa ule huwa unatoka wapi? Yani mfano tumetoa mfano wa paka mzuri sana. Kwa binadamu tunapataje ule msukumo labda wa kutuonesha kwamba naweza nikafanya zaidi au naweza nikavumilia zaidi?
nikafanya kitu fulani. Yeah, sisi tuna yani utendaji kazi wa mwanadamu una vichocheo au tunasema ni drives, lakini pia una motisha katika vitu.
Motivation.
Mwanadamu sawa sawa na viumbe wengine, kuna vitu wanaita ni stimulus na response. Kuna vichocheo lakini kuna viitikio.
Vitikio.
Kama nitapata kichocheo ambacho ni kidogo, sawa, ninaweza kuitikia kwa namna ndogo, lakini wakati ninapokuwa na kiitikia hicho, patakapozuka kichocheo kikubwa zaidi, hiki nilichokuwa nacho kinakuwa hakina nguvu.
Ndogo pia. Kikubwa zaidi ya hicho.
Simefahamu vizuri? Yaani kwa mfano mnaweza mkawa mnafanya mazungumzo na mnasikilizana. Pale tunasema kuna kichocheo lakini pia kuna kiitikio.
Kuna kiitikio.
Lakini pakizuka kwa mfano sauti kubwa labda ya mpasuko wa kitu, hiki kichocheo kilichopo hapa kinakuwa hakina nguvu tena.
Hakina nguvu.
Watu wote mtarespond au mtaitikia kile kichocheo kikubwa zaidi.
Kichocheo kikubwa zaidi.
Kwa hiyo kuna wakati ambako mwanadamu anaweza akajihisi kabisa hapa nimefika mwisho. Pakitokea kichocheo kingine cha nje kina uwezo wa kumsukuma akavuka pale ambako anahisi kwamba hawezi kuvuka.
Nimekuelewa vizuri sana. Tutakuja kuzizungumza sababu ambazo zinasababisha msongo wa mawazo. Lakini katika hicho ulichozungumza nataka tuongee kitu kimoja hapo. Kutokana na experience yangu mimi. Mimi huwa na kuwa na wakati mgumu. Familia yangu inaniambia nikikosa, yani mambo yakiwa hayako mazuri kiuchumi, hayako vizuri, hela hakuna labda ndani ama iko ndogo haitoshelezi, nakuwa na msongo sana wa mawazo. Yani inakuwa sielewi, sina furaha kwanza na kichwa changu kinakuwa kimechanganyikiwa. Lakini once mambo yakiwa mazuri, siku moja nikakumbuka nilikuwa naongea, akaniambia da, sauti hadi imetoka, nadhani mambo yako mazuri.
Una furaha kupita kiasi.
Kwa nini inakuwa hivi? Yaani kwa nini inatokea hivi kwamba kikitokea kitu fulani kinabadilisha hali na mfumo mzima wa maisha ya kawaida?
Yeah. Ndio hapo nasema kwamba pesa kwako wewe ni kichocheo kikubwa chenye nguvu zaidi kuliko kichocheo cha awali. Kwa hiyo bila shaka ikipatikana pesa kwako wewe inakusukuma zaidi kufanya kitu kuliko ambavyo vilikuwa mwanzoni. Na pengine sio jambo lako tu nani peke yako, unapozungumza watu ambao wanaingia kwenye stress ina vitu vingi sana. Yaani kwa mfano kuna msongo wa mawazo au mkazo unaotokana na tatizo la kiuchumi.
Ya kiuchumi.
Na hii tatizo la kiuchumi, kuna mtu ambaye hana kiwango cha pesa anachokitaka yeye. Kwa hilo likamtia kwenye mkazo au kwenye msongo wa mawazo.
Kwenye mkazo. Msongo wa mawazo.
Yaani kuna mtu akiwa na shilingi 100,000 mfukoni anapata mawazo, anahisi sina kitu.
Mpata mawazo. Sina kitu hapa.
Lakini kuna mtu akiwa na shilingi 10,000 nafsi yake imetulia kabisa, maisha yanaendelea.
Ana amani, ana furaha.
Kwa kila mmoja utakuta viwango vinatofautiana, lakini kila mmoja anapokitizama hiki kichocheo chake anakichukua kwa namna fulani. Kwa hiyo kwa mmoja inakuwa ni sababu au ni kichocheo cha mtu kupata msongo wa mawazo, kwa mtu mwingine hamna kicho namna hiyo. Kuna mtu ambaye atapata msongo wa mawazo kwa sababu ya mahusiano, kwa sababu ya familia yake.
Mahusiano.
Mtoto anaumwa, au wazazi wanagombana hapa na pale, au yeye na mke wake au yeye na mume wake hawaelewani. Hicho kinaweza ikawa ni kichocheo cha yeye kupata msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo.
Lakini kuna mtu atapata msongo wa mawazo kwa sababu ya kazi ambayo anaifanya. Kwa hiyo tunasema hizi ni msongo wa mawazo unaohusiana na masuala ya kazi, kwamba pengine ana majukumu makubwa sana kazini, au kazini kwake ni mbali, mshahara wake hautoshelezi, umeona, mahusiano yake yeye na watu wengine pale kazini inakuwa ni sio mzuri, au bosi wake mara kwa mara ni mtu ambaye anamfuatafuata, au anaona kwamba bosi wake ni mtu ambaye anamfuatafuata.
Anaifanya ndio. Hautoshi.
Haya tunasema ni vyanzo vya msongo wa mawazo katika eneo la kazi.
Na kazi.
Lakini kuna mtu na afya yake yeye mwenyewe binafsi. Mtu anaweza akawa anaumwa pengine ugonjwa wa muda mrefu au hilo pia linaweza kusababisha mtu akapata msongo wa mawazo.
Kasababisha msongo wa mawazo.
Na maeneo mengi ambayo yanatuzungumza katika jamii, mtu anaweza akapata msongo wa mawazo, lakini si wakati wote kwamba msongo wa mawazo ni kitu kibaya.
Pata msongo wa mawazo. Kuna muda msongo wa mawazo ni kitu kizuri
Kuna muda msongo wa mawazo ni kitu kizuri, na kiukweli ndi msongo wa mawazo au stress ndio unaotusukuma tufanye vitu mbalimbali.
kwa sababu tunawaza, tunafikiria.
Yani kwamba pengine kama ingalikuwa watu hawana hiki kiwango fulani cha msongo wa mawazo, mambo yangekuwa hayaendi.
Kama kuna muda unakuwa mzuri, kwa nini inatokea wakati mwingine kuna watu wanakuwa na msongo wa mawazo na matokeo yake yanakuwa mabaya? Kwa bahati mbaya tulikuwa tunaongea kabla ya kwenda live, tumepata taarifa leo ya msiba, kuna mtu amejinyonga. Ni kijana ambaye bado kabisa damu inachemka, anafanya shughuli zake, na pengine watu wa nje hawakujua huyu mtu ana tatizo gani, lakini kaingia ndani, katengeneza mazingira, kachukua shuka, kajitundika mpaka amefariki, amekutwa amefariki kwa sababu ya huo msongo wa mawazo. Unakuwaje mzuri wakati sometimes unaleta matokeo yasiyokuwa mazuri?
Ya, msongo wa mawazo unakuwa mzuri pale ambapo unatusukuma tufanye vitu. Kwa mfano, wakati unaanza kipindi ukawaomba radhi watazamaji kwamba samahani, tumechelewa kuanza kipindi kwa dakika kadhaa. Ina maana wakati unaelekea kwenye kipindi wewe ulikuwa unakimbizana.
Nilikuwa na wazo na kimbizana
Sawa, yani kule kukimbizana unaongozwa na kiwango fulani cha msongo wa mawazo. Mtu akitaka kusafiri atakuwa na kiwango fulani cha msongo wa mawazo kitakachomsukuma yeye kufanya lile jambo litokee.
ili nisichelewe.
Mtu akiwa anakabiliwa na mtihani atakuwa na kiwango fulani cha msongo wa mawazo utakachomsukuma yeye ajiandae kwa ajili ya ule mtihani. Kwa hiyo sio wakati wote kwamba msongo wa mawazo unakuwa ni mbaya.
Bye.
Tunazungumza msongo wa mawazo ambao ni mbaya ni ule ambao utakuwa umepita kiasi. Sasa huu unakuwa unaingilia utendaji kazi wa mtu. Sasa mtu mpaka anafika mahali kwamba anachukua hatua ya kujidhuru yeye mwenyewe au hata ya kujiua, kwa maana kusitisha uhai. Kwa kweli hapa inakuwa ni zaidi ya msongo wa mawazo. Sisi tunaamini kabisa kwamba mtu ambaye amefikia hapo, pamoja na kuwepo kwa msongo wa mawazo, lakini umemfikisha mahali amepata depression, kwa maana amepata sonona, kwa sababu kwenye sonona ndio mtu anapatwa na fikra kali sana za kutaka kusitisha uhai na kujaribu kusitisha uhai, kwa sababu anapata uchungu mkali, anapata maumivu makali ya kihisia ambayo kiukweli ukizungumza na watu wao, ni mtu ambaye amejaribu kuattempt atakwambia ni kitu ambacho huwezi kukieleza. Yani option iliyoko pekee ni mtu, yes, hawezi kueleza, na yani hata akufafanulie vipi, hata yeye mwenyewe hana lugha ya kukueleza namna gani ambavyo yeye anajihisi
Namna anavyojisikia anakuwa hawezi kuelezea. Unaweza kumuokoa mtu ambaye yupo katika hali hiyo, dokta?
kabisa. Yani sio kumuokoa wewe kwa maana unakwenda kumuokoa,
Yaani kwa maana kumfanya apate relief na aamini kwamba kile ninachotaka kufanya, kwa mfano kujiondoa uhai si sawa, na labda natakiwa niendelee kuishi, nifanye hivi.
Yes, unaweza kumfanya akapata relief. Sahihi kabisa, kwa sababu hakuna tatizo lisilokuwa na solution. Lakini huyu mtu amefikishwa mahali ameona kabisa hakuna suluhisho la tatizo langu, lakini kiukweli masuluhisho yapo. Kwa mfano, mtu ambaye anataka kusitisha uhai sasa hivi, kwa maana hicho kilichomkabili, kama likimjia tu wazo kwamba okay, ngoja niakhirishe, huku ili tendo la kusema ngoja niakhirishe, ule muda utakaoutoa wewe ni muda ambao unaweza ukapata solution.
Solution. Solution, yeah.
Na bahati nzuri mimi nimeinteract na watu, yani kuna watu ambao wanakwambia mimi nimefanya pledge na Mwenyezi Mungu kwamba bana, nimekaa hapa na simu yangu nimeweka hapa, yani I'm ready, nimeshajiandaa na kila kitu, kwamba yani potelea mbali, mimi ninachotaka ni kwamba Mungu alete jambo lolote, yani kwa hilo mimi nitakwenda nalo, vinginevyo yani I'm done.
Nimejiandaa na kila kitu. Kweli. Takalokuwa liwalo liwalo na liwe.
Kwa hiyo kuna watu ambao mtu anafanya hivyo alafu baadaye anakuwa labda kapigwa simu au katumiwa message au anataka kitu fulani, anaona okay, this is a message. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo hawa ni wale ambao anaahirisha lile tendo, na si mara nyingi tuna encourage hivyo kwamba sio lazima ufanye sasa hivi, akhirisha, kwa sababu katika kuakhirisha ni muda ambao wewe unaweza ukapata solution, unaweza kupata suluhisho la tatizo lako. Utakutana na mtu atakusaidia, utakutana na mtu atakupa mawazo ya namna fulani, umeona, hatimaye lile ambalo lilikuwa linakusukuma wewe kutaka kufanya kitendo hicho likawa limeondoka. Kwa hiyo kuna solution nyingi za watu kutaka, yani mtu kwa yule mtu ambaye anafikiria swala la kusitisha uhai wake.
Umejibu vizuri. Sasa huko japo tulikuwa tumeenda mbali katika kumwokoa ambaye tayari ametumbukia katika hilo kundi, lakini kwa huyu ambaye labda hajafika, kuna namna yoyote ambayo tunaweza tukadhibiti mawazo yetu yawe chanya kama ambavyo ulivyosema, kwa sababu hatuwezi kuishi bila mawazo, tunahitaji mawazo kwa sababu ili atusukume kufanya vitu, kwa hatuwezi kuishi bila mawazo kutokuwepo.
Sahihi kabisa.
Lakini tunawezaje kudhibiti sasa mmoja wetu asifike huko katika kuwaza labda mimi unajua nimekata tamaa, sioni tena mbele, hakuna anachoweza kufanya, basi Mwenyezi Mungu nichukue. Mwenyezi Mungu atuepushe kuwaza hivyo. Tunawezaje kudhibiti tusifike katika hatua hiyo?
Ya, kwanza nadhani hii dhana nzima ya msongo wa mawazo Tukiielewa ni njia kuelekea kutatua hilo tatizo.
Tatizo.
Sawa sawa, kwamba kama nilivyosema, mtu anadhani rasilimali zake za ndani zimekuwa tena hazina uwezo wa kukabiliana na changamoto ambayo yuko nayo nje.
Na changamoto fulani.
Kwa mfano, una tatizo. Sawa? Kuna watu ambao wanayatafakari matatizo yao. Yaani anachukua muda mrefu kuliwaza lile tatizo.
Kuliwaza ile tatizo lake
Kwa kadri unavyoendelea kuliwaza tatizo, ndivyo unavyoendelea kujipa ile pressure zaidi, ndivyo unavyokaribia kufanya maamuzi mabaya zaidi.
Mabaya zaidi, ndio.
Lakini kama tatizo limesha kuwepo, hili tatizo liko pale, ukijiuliza swali kwamba hapa naweza kufanya nini, utaanza kupata majibu ya tatizo lako.
Kupata majibu tatizo lake.
Kwa hiyo badala ya kufikiria kuhusu tatizo lenyewe kwamba imekuwaje, kwa nini limenikuta mimi na vitu vya namna hiyo, likakuongezea uchungu, ukifikiri kwa upande mwingine kwamba okay, hapa naweza kufanya nini.
Kwamba limetokeaje, imekuwaje.
Kwa mfano, sasa tuna changamoto ya umeme. Sasa mtu anaweza akakaa asubuhi mpaka jioni, yani hawa TANESCO hawa, yani tangu asubuhi hamna umeme, nguo zangu sijanyoosha, yani akawa analalamika tu umeme umeme.
Yeah, hamna umeka.
Okay, baada ya kulalamika kuhusiana na umeme, umeme upo?
Haupo.
Hamna umeme. Lakini yani umeshajua kwamba umeme katika, hili ni tatizo liko pale, naweza kufanya nini?
Niwaze mbadala.
Kwa hiyo kama unajua kwamba nguo zangu sijazipiga pasi, you know what to do. Kama unaona kwamba pengine usiku nitakosa mwanga, unajua nini cha kufanya. Kwa hiyo utakuwa unaelekea kwenda kutatua tatizo. Na kiukweli kabisa, pamoja na kwamba kuna hatua za muda mrefu na hatua za muda mfupi katika kukabiliana na hizi kukabiliana na msongo wa mawazo, hatua hizi za muda mrefu ambazo tunasema ni kutatua tatizo ndiyo hatua za hakika za kutatua hii changamoto, kwa sababu hizi za muda mfupi zitakupoza tu kwa wakati fulani.
Na muda mfupi.
Baada ya ukishaondoka kwenye kule kupozwa, utarudi tena pale pale.
Kuna vitu vingi hapo umezungumza. Watu wengi wakiwa na msongo wa mawazo, sijui kama ndio miongoni mwa njia ya kupoza kwa muda mfupi. Kuna watu wanatumia vidonge vya usingizi labda ili aweze kulala kwa sababu ana msongo wa mawazo muda mrefu. Kuna mtu labda ataamua aende sehemu ya starehe, aende labda sehemu yenye makelele ama yenye vitu fulani kwa sababu itamfanya asahau vile vitu. Wengine hata wanafikia pabaya zaidi, wengine wanaingia katika ulevi, anakunywa pombe kwa sababu amejaa na msongo wa mawazo, wengine hata katika ulevi mwingine wowote ule. Ile inakuwa ni njia sahihi ya kuondokana na matatizo yako ama pia ni kuzidisha matatizo?
Kuna njia zenye afya za kutatua msongo wa mawazo na kuna njia zisizokuwa na afya za kutatua msongo wa mawazo.
Msongo wa mawazo.
Kwa mfano, kuna baadhi ya watu ambao akipatwa na msongo wa mawazo atakwenda madukani kununua vitu ambavyo hata wakati mwingine havihitaji.
Hata mimi havihitaji.
Kwa hiyo tunasema anafanya overspending, lakini ndio njia ya kujitibu.
Inamsaidia.
Sawa sawa. Kuna mtu ambaye atakula kupita kiasi.
Mimi.
Kuna mtu ambaye ataka alale kupita kiasi.
Yeah.
Kuna mtu ambaye atakwenda kunywa kupita kiasi. Kuna mtu ambaye atakwenda kufanya labda ngono kupita kiasi. Sio, unaelewa vizuri? Hizi tunasema ni unhealthy ways, ni njia zisizokuwa sahihi za kukabiliana na msongo wa mawazo.
Yeah.
Lakini pia kuna njia ambazo tunasema ni healthy za kukabiliana na msongo wa mawazo. Kwa mfano, mtu anapoamua kufanya mazoezi, sawa sawa, ina maana kuwa anajidistract kutoka kwenye kile alichokuwa nacho. Lakini mtu anapokuwa anaamua kutatua tatizo alilokuwa nalo, hapa huyu mtu atakuwa anafanya nini? Amechukua njia sahihi za kutatua ule msongo wa mawazo ambao yuko nayo.
Njia sahihi zaidi.
Lakini kulala pia ni sehemu ya kuipumzisha akili.
Akili.
Kama mtu ameamua kulala ni kitu kizuri, lakini mtu anaweza akafanya self medicating. Yani kama huyu mmoja amekwenda kunywa pombe, mwingine akachukua vidonge, hawa watu wawili hawana tofauti. Mmoja ametumia pombe, mmoja ametumia vidonge. Kama hakupewa ushauri huo na daktari, atakuwa amefanya self medicating, kitu ambacho sio sawa sawa. Kwa hiyo maana yake ni kwamba lazima atafute ushauri wa kitaalamu, ajue kwamba je, hili linahitaji dawa au unahitaji kutatua tatizo la kuwa nalo, kwa sababu kulala kunapunguza stress, kunakupa uafadhali na afueni, lakini utakapoamka kile ambacho kilikuwa kimekupelekea mpaka ukapata huo msongo wa mawazo bado kitakuwa pale pale.
Kupelekea
Kwa hiyo namna bora zaidi ni kutatua lile ambalo limekuletea msongo wa mawazo.
pale pale.
Labda ukienda mbele zaidi kuliko hapo, mimi nina mtazamo wangu kuhusiana na matatizo na kuna watu ambao pengine wananifahamu, wanaweza kuona ajabu kidogo.
Ndio.
Mimi nina mtazamo wangu kuhusiana na matatizo. Moja, Hakuna tatizo kubwa.
Ndio.
Ninaamini hivyo kwamba hakuna tatizo kubwa.
Kubwa.
Yaani tatizo gani itakuwa ni kubwa? Familia yangu itakuwa inapata shida sana, na wanaweza kusema kumbe ndio maana.
Yapo. Dokta yapo. Unachukulia vitu kwa urahisi.
Ehe. Na kwa nini naona kwamba hamna tatizo kubwa?
Yeah.
Ni kwa sababu nguvu ambazo sisi tumepewa na Mwenyezi Mungu ni kubwa zaidi za kukabiliana na haya tuliyokuwa nayo.
Ni kubwa zaidi ya matatizo. Ni kweli.
Lakini kwa nini matatizo tunaona kwamba ni makubwa? Tunayaona matatizo ni makubwa pale ambapo tunadumu na lile tatizo muda mrefu.
Muda mrefu.
Yaani shida ni kudumu na tatizo muda mrefu, lakini lile tatizo halikui. Sio ile kama unadaiwa shilingi 10,000, unadaiwa shilingi 10,000.
Linakuwa lile lile. Utadaiwa 10,000 hiyo hiyo.
Lakini kama mtu kila siku anakudai shilingi 10,000 yake, anakudai anakudai wiki mbili mfululizo, utaona hili gama limekuwa tatizo kubwa sana, but hili halijakuwa tatizo kubwa.
Kubwa sana.
Lakini pili, tatizo lolote, yani kwa kuwa halina uhai, kwa hiyo haliwezi kujifaragua, haliwezi kujinyumbua likawa kitu kingine. Sawa? Yani kama tatizo lako wewe ni deni, hili deni haliwezi kusema sasa nitaka kumkomoa Bwana Ali, kwa hiyo nijitengeneze niwe deni gumu ili nimkomoe.
Ni ngumu. Litabaki vile vile.
Hapana, liko vile vile kama lilivyo.
Sawa sawa.
Ila wewe sasa umepewa kila aina ya nguvu ya kujitengeneza unavyotaka. Uende ukasome, ukaongeze ujuzi, ukaombe ushauri. Yani umepewa njia nyingi za kukabiliana na hili tatizo moja.
De, tatizo moja.
Sio, umeelewa? Lakini hili tatizo linaweza kuzalisha matatizo mengine. Huwa tunakuwa na tabia ya kuyatizama matatizo au changamoto kwa kuyaweka kwenye kapu moja. Sio, umeelewa? Kwa hiyo utakuta hapa kuna ada ya mtoto, pale kuna mama mgonjwa, pale sio kuna hiki. Kwa mtu anahisi kwamba ana mambo mengi.
Ana matatizo mengi sana.
Lakini kama ukishika kwamba mama mgonjwa, separate problem, hili ni tatizo moja.
Hiyo moja.
Mtoto mgonjwa, hili ni tatizo moja.
Tatizo moja.
Hapa sina hela, hili ni tatizo moja. Kwa kama utakuwa na uwezo wa kutizama haya matatizo kama tatizo moja moja, una uwezo wa kukabiliana nayo.
Na utatafuta suluhu ya kila tatizo.
Kwa hiyo sasa kuna watu wengine ambao pia anapokuwa na matatizo yake binafsi, akipata taarifa kuhusiana na tatizo jingine ambalo halimuhusu, anaunganisha kwenye matatizo yake.
Unaanza
Kwa hiyo kama Bwana Ali hana hela kama Bwana Ali hana hela inamtia stress.
na mkosi. Mtese.
Akisikia rafiki yake mama yake anaumwa, yani hilo pia linamuumiza, lakini hili halimuhusu.
Stress zinazidi na kwanza.
Kwa hiyo utakuta wewe umebeba kapu limejaa mambo humu ndani, lakini mambo mengi hayakuhusu.
Yeah. Mambo mengi. Dr. tutie nukta hapo, tutarejea tena. Mtazamaji wa Africa TV, tunazungumza namna ya kudhibiti msongo wa mawazo. Moja kati ya changamoto kubwa sana kila mtu anapitia. Ushakutana na mtu barabarani anatembea alafu akaitikia marahaba, wala hujamsemesha, ana ya kwake kichwani anafikiria. Tunajaribu kutafuta namna nzuri ya kuweza kudhibiti huo msongo wa mawazo, lakini kwa sasa tukapate mapumziko mafupi, kisha tutarejea. Usiondoke mbele ya runinga yako.
Mwongozo wa maisha.
Africa TV.
ضحكاته هلاله وشمسه ونجماته، وردة عيد وحب يزيد.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Africa TV. Kama ndo kwanza unajiunga nasi, kipindi hewani hivi sasa ni Je Wajua, tukizungumza kuhusiana na kudhibiti msongo wa mawazo. Karibu sana ungane nasi kwa ngwe hii ya pili, tukiwa tayari tumetamatisha ngwe ya kwanza, lakini baadaye tutakupa nafasi pia kuweza kushiriki nasi, lakini kukumbusha kwamba unaweza kutupata mubashara kabisa kupitia app yetu ambayo inafahamika kama Africa TV2. Unaweza kusearch kupitia Play Store ama Google Store kwa watumiaji wa iOS na kwa watumiaji wa Android. Ukienda kwenye Play Store ukisearch Africa TV2 Application hiyo itakuwezesha kutazama vipindi vyote mubashara kabisa vinavyoendelea ndani ya Africa TV2, lakini wale wa YouTube pia unaweza ukatufuatilia huko na ukatupata mubashara kabisa na kuacha komenti yako huko. Tunaendelea bado, tuko naye Dr. Saldini Kimangale tukizungumza kuhusiana na namna ya kudhibiti msongo wa mawazo. Katika vitu ambavyo umevizungumza ni wakati mwingine kulifahamu tatizo kwamba hili ni kubwa ama sio kubwa. Tunatofautiana hapo. Kwa umesema unayaona kwa udogo, lakini yupo yule ambaye anaona hili tatizo kubwa na labda anahitaji mtu amuoneshe kwamba hili tatizo lako mbona wewe sio kubwa, ni tatizo dogo sana. Moja kati ya changamoto kubwa sana pia ni kumpata huyo mtu wa kukuonesha kwamba hili tatizo lako wewe sio dogo, sio kubwa, ni dogo. Sasa je, unamjuaje mtu sahihi wa kwenda kuzungumza naye? Kwa sababu watu wanasema siku hizi ukiwa na matatizo usikae nayo ndani peke yako, zungumza na watu. Lakini pia ni changamoto kubwa sana ya nani unakwenda kumwambia jambo lako.
Kwa kweli ni ngumu kusema kwamba utakwenda kumwambia nani, kwa sababu kila mmoja ana mtazamo wake kuhusiana na hizi changamoto za maisha. Lakini kusoma vitabu pengine vinaweza vikawa na mchango mkubwa. So ni maarifa ambayo yapo, kwa hiyo mtu anaweza anaweza kuyafikia maarifa hayo akasoma, lakini kikubwa ni kujenga mtazamo.
Maarifa yapo. Ndio.
Kujenga mtazamo, ule mtazamo ndio unaokulinda. Mimi ninaposema kwamba hakuna tatizo kubwa, huu ni mtazamo nimeujenga mimi, umeona?
Wewe.
Na kwangu mimi hii ni silaha yangu, kwa maana hakuna tatizo ambalo mimi nitalitizama kwa ukubwa, yani kiasi kwamba mimi likawa linanitisha, kwa sababu siamini kwamba hili tatizo linaweza kujicamouflage likajitengeneza hivi likajitengeneza vile, halina uhai, kwa hiyo haliwezi kuniathiri mimi kwa namna hiyo, kwa namna ile. Lakini si kwamba halipo, lipo, lakini kwa sababu nalitizama hivyo likawa linaniletea uwepesi.
Lipo.
Kwa hiyo, lakini hii mimi nimeipata wapi? Nimeipata pengine kwa kuzungumza na baadhi ya watu, kwa kujifunza, kwa kusoma kwenye vitabu mbalimbali na mfano wa namna hiyo.
Watu
Kwa mfano, kuna baadhi ya matatizo ambayo yanatatuliwa na muda tu. Yaani wewe hutakiwi kutumbukiza mikono yako, ni swala la muda.
la muda. Tatizo ile itaondoka lenyewe.
Sasa ukipambana itakuwa unatumia nguvu zako kwenye kitu ambacho suluhisho yake ni muda. Nitatoa mifano miwili. Moja, let's say mama mjamzito anatapika, miguu imevimba, sijui imefanya hivi. Huyu kila atakapokwenda hospitali atalalamika kuhusiana na kile anachojihisi, tafrani alizokuwa nazo. Daktari hatoanza kuangalia kwamba sasa hapa tunampa dawa gani na nini.
Tunapata tunatibu nini?
Yeye anajua kwamba hizi zinaisha baada ya miezi 9.
Miezi 9.
Kwa hiyo sana sana una folic acid, yani unaulizwa vile una folic acid, sijui unatumia madini joto, yani vile vile ambavyo ni basic.
Hakuna namna zaidi ya miezi kusubiri. Yeah.
Ataandikiwa, atakwenda kutumia nyumbani. Lakini kwamba issue miguu imevimba, sijui ninatapika na kichefuchefu, daktari hawezi kushughulika na maeneo hayo kwa sababu anajua suluhisho ya tatizo hili ni miezi 9.
Miezi 9, sahihi.
Wewe mfanyabiashara umeagiza mzigo wako kutoka China.
China.
Mzigo huu utafika baada ya miezi 2. Yaani wewe unachotakiwa kufanya, acha kujihangaisha.
Usiwaze kabisa kama kuna mzigo unakuja.
Achana nayo. Baada ya miezi 2 mzigo wako utafika.
Utafika.
Sasa mtu anaweza akajitia pressure, mzigo wako utafika lini? Unajua kwamba mzigo utafika baada ya miezi 2, kwa nini ujipe tabu?
Utafika baada ya miezi 2.
Kuna matatizo mengine ambayo yanatukabili yanatatuliwa na watu wengine. Sio matatizo yako, yani tatizo la kwako, lakini litatuliwa na mtu mwingine.
Lakini mtu mwingine.
Nywele zako wewe unakuta kwamba ni ndefu, zinakukera. Nenda kwa kinyozi, kwa sababu mwenyewe huwezi kufanya hivyo. Nguo zako ni chafu, fua au peleka kwa dobi atafua.
Fua.
Umeelewa? Kwa hiyo kuna matatizo ambayo yanatatuliwa na watu wengine. Wewe unachofanya ni kutekeleza wajibu wako wa msingi ili mtu mwingine atekeleze tatizo. Lakini kuna mengine ambayo yanafaa tu kuignore, uyapuuze tu yapite. Kwamba ukianza kushughulika na jambo hilo litakutia tafrani. Kwa hiyo ili kuepukana na tafrani hiyo, liache lipite, utakuwa upo salama sana katika kukabiliana na hizo changamoto ulizokuwa nazo.
Lipite.
Hivi ndivyo ambavyo mtu ukiyatizama matatizo na changamoto mbalimbali zinaweza zikakupa nafuu, badala ya kwamba sasa wewe umezikamia unataka kutatua kila kitu. Hutoweza.
Utaweza.
Lazima uzipe perspective katika namna ambayo unaweza kutatua changamoto.
Hapo kwenye kuzungumza sasa, kwenye kuzungumza na mtu. Tulikuwa tunazungumza leo hapa, moja ya vitu tulivyozungumza ni kwamba hakuna kitu kibaya sana kama kukaa peke yako.
Sahihi kabisa.
Ndugu yetu ambaye amejiondoa hai, tumepata taarifa yake leo, ni alikuwa anaishi peke yake, alikuwa anaishi mwenyewe na pengine labda alikosa mtu wa kusemezana naye. Je, watu ambao tunaishi nao wanaweza wakawa watu sahihi wa kutusaidia kutatua matatizo yetu?
Bahati mbaya kwamba tunapozoeana sana tunapuuza dalili, tunapuuza ishara. Yaani mtu aliyesitisha uhai hakuanza kusitisha uhai siku ile.
Yeah.
Kama utakuwa watu, ndio maana baada ya kutokea tatizo kila mtu anasema ndio maana ilikuwa hivi, lakini hizo ishara zilitolewa, lakini watu wakapuuza.
Niliongea naye hivi, na kuna mtu akasema hapa niliongea naye hivi, yani. Watu wakapuuza.
Umeona? Kwa mfano, ghafla tu mtu amekuwa mpole sana na sio kawaida yake.
Na sio kawaida yake.
Ghafla tu mtu anakuwa anajitenga na watu wengine. Ghafla tu mtu amekuwa anakuja, unauona yani ile tabasamu yake ni kama mtu anayekuambia bwana kwa heri bwana. Umeona? Anaweza akakupa kitu kizuri, anaweza akakupa zawadi, au kama alikuwa mtu unamdai deni fulani akalipa deni.
Akakulipa.
Umeona? Au ikawa mtu anatajataja tu kwamba da, unajua maisha magumu sana sometimes, yani bora hata nisingekuwepo yani. Hivi ni vitu ambavyo watu huwa wanatoa ishara kwamba huyu mtu kuna kitu kinamtatiza, lakini kuna mtu akamwambia hebu achana wewe, mambo gani wewe, yani mtu anazungumza kiutani utani tu. Sisi tunachoshauri ni kwamba mtu akionyesha ishara yoyote ya namna hiyo, yani wewe tenga muda, mchukue, kaa naye pembeni, seriously muulize, bwana una jambo gani?
Mzungumza naye.
Na wakati mwingine watu huwa wanasema ukimuuliza mtu kwamba unataka kujiua, basi unaweza kupelekea kufanya hivyo. Wataalamu wanasema hapana.
Hapana.
Uliza tena, uliza kwa wazi kabisa, unapata mawazo ya kutaka kujiua? Atakwambia yes, kwa sababu kwa wakati ule kama ile wazo lipo, akili yake haiwezi kufikiri kitu, yani haiwezi kukudanganya.
Hawezi kudanganya, tuseme kweli.
Na hata ukimwambia, hata ukimuuliza unataka kujiua kwa namna gani, atakwambia kama nataka kutumia kamba, au kama nataka kutumia vidonge, au kama nataka kujitupa gorofani, atakwambia.
Anaweza kukupa na njia.
Sasa badala ya kupuuza yale ambayo watu wetu wa karibu wanatueleza, tuchukue seriously, yani tuyachukue na tuyachukulie kwa uzito wa hali ya juu sana. Tuwaulize, lakini pia tujue namna gani ambayo tutawasaidia. Na inapokuja suala kama hilo la kutaka mtu kusitisha uhai, hilo tunasema kwamba ni emergency, ni jambo la dharura.
Ya dharura.
Mtu wa namna hiyo mchukue, mpeleke moja kwa moja hospitali. Ukifika hospitali, yani ukionyesha kwamba huyu bwana anapata mawazo kutaka kujiua, wao wanajua kwamba hii ni emergency case. Yani hawatakusumbua kwamba kwa nini umemleta huku na vile na hivi. Hapana, wanajua kwamba hii ni emergency case, watamtreat kama mtu ambaye ana emergency. Kwa sababu kwenye hilo kiwango cha juu cha stress, na mtu pia anaweza akawa na sonono au akawa na maradhi mengine yoyote ambayo yanaweza kumpelekea akapata hii hali ya kutaka kujiua.
Akapata hali kama hiyo.
Yeah.
Kwenye kusema pia hapo, wanaume ni watu ambao wasiopenda kuzungumza, ni watu ambao wanakufa na vitu vyao. Wakati mwingine mtu anaweza ambaye anakutia stress, unaweza kuwa unaishi naye ndani na unamtazama na kwa bahati mbaya hizo stories zimekuwa nyingi. Juzi tumesikia habari ni Kigoma nadhani, ni wanandoa ambao wana mwaka mmoja tu ndani ya ndoa, mwanaume amemuua mkewe na yeye mwenyewe amejiua.
Yeah. Okay, naye kajiua.
Sasa hapo kwenye kuzungumza na hao ndio watu wa karibu, wakati mwingine unakuta ndio wanakusababishia labda sonona ama msongo wa mawazo, lakini huwezi kumwambia sehemu sahihi na salama. Tuwatoe hawa watu wa karibu. Wapi naweza nikapeleka matatizo yangu?
Kwa kweli kwa ushauri tu kwamba yani kama ukihisi kabisa kabisa, na namshukuru Mungu sana kwa sasa hivi, yani kuna rate kubwa ya watu ambao wanafanya consultation kwa njia ya simu, na alhamdulillah wasaikolojia wanatoa huduma hizo.
Imesaidia.
Kwa hiyo kama unahisi kabisa kwamba siwezi kumwambia mtu wangu wa karibu na kuna sababu, yani kuweza kwa nini imekuwa hivi, kwanza anaogopa kuwa judged.
Kwa nini umeshindwa paka kumwambia yeye? Of course.
Sawa, kwamba
Halo?
Tuna mtazamaji kwenye line ya simu.
Halo?
Na mtazamaji, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Nazungumza na nani? Unapiga simu kutoka wapi?
Napiga simu kutoka Arusha.
Kutoka Arusha. Karibu sana.
Asante. Halo, habari za leo?
Habari za leo? Salama akhi, unaitwa nani?
Niko live kwenye TV.
endelea.
Endelea huko live ndugu yangu.
Aha. Mimi naitwa Shafi Mzirai.
Sawa.
Naitwa Shafi Mzirai.
Sauti yako ya TV ni kubwa, maana yake unajisikiliza mara mbili kupitia simu na kupitia TV.
Halo?
Punguza sauti ya TV ndugu yangu.
Ndio, nasikiliza kipindi.
Ndio.
Ndio. Hii ndio nasema kwamba hivi kila mtu anayeongea kwamba anajiua anamaanisha kweli au mara nyingine wanaongea tu kama kutania?
Haya.
Ndio.
Nimepunguza sauti.
lako ni hilo, si ndio?
Ndio?
Haya, sawa, asante. Wakati mwingine ukipiga simu tafadhali hakikisha umepunguza sauti ya TV yako na tuongee kupitia simu. Asante.
Ndio, nimepunguza sauti tayari.
Haya, asante. Endelea kutazama usubiri jibu. Okay.
Halo.
Sawa, nilikuwa naendelea kuliweka swali langu vizuri la wanaume kutokuongea. Ulikuwa unanijibu nadhani nakumbuka.
Yeah, ni kweli kwa wanaume hawazungumzi kwa sababu mbalimbali. Likiwepo hilo kwamba mwanaume ana yale maumbile ya nguvu na mamlaka. Kwa hiyo yeye ndio mtu wa juu. Kwa hiyo hawezi kushare kirahisi na mtu mwingine. Hataki aonekane kwamba yeye ni mtu dhaifu pale kanani katika kushare kwake, anaogopa kuhukumiwa, kitu ambacho kwa wanawake wala haoni kama ni tatizo.
Mtu dhaifu.
Umeona? Lakini wanaume pia kwamba what if mazungumzo yake yakitoka akienda kwa mtu mwingine, hayo yote yanaweza kutishia ile wanaume wake.
Mwanaume wake.
Kwa hiyo manake ndio wale mtu anaamua kufa na tai yake shingoni.
Shingoni.
Lakini takwimu zinaonyesha kwamba wanawake wana attempt, wanathubutu zaidi, wanajaribu zaidi kusitisha uhai wao, lakini wanaume hujiua zaidi.
Kujua.
Yaani tendo la kukamilisha kujiua kwa wanaume ni kubwa zaidi kuliko tendo la kukamilisha kujiua kwa upande wa wanawake. Kwa hiyo wanawake wanaweza kufanya hivyo kama namna ya kutafuta attention, lakini mwanaume anakusudia hasa kutaka kuondoa uhai wake.
Anakusudia. Akikusudia atafanya kweli.
Kwa hiyo kwa hilo pia tukiunganisha kwenye swali la ndugu yetu aliyouliza hapo, wakati gani utakapojua kwamba huyu mtu anatania na kwa nini atanie kwenye kitu kigumu cha namna hiyo?
Watu wanatania, mtu akisema tania, yeah.
Kwa hiyo kwa sisi tunashauri kwamba mtu asichukulie mzaha kwenye kutania, yani kwenye jambo hilo.
Halo. Halo.
Kama mtu ametaja kitu hicho, basi haraka amsaidie, amuulize.
Halo.
Kama anamaanisha atajua kwamba huyu mtu anamaanisha.
Halo. Yuko live.
Kwa hiyo aweze kumsaidia, na kama alikuwa anatania pia amfundishe kwamba hatutanii kwenye kitu cha
Halo. Halo.
Hatutani kwenye kitu namna
Halo.
namna hiyo, kwa sababu sio kitu kizuri kutania kutaka kujiua, kwa
hiyo.
Halo.
sababu ile inajenga kwenye fikra ya mtu na hatimaye anaweza akajikuta kwamba anajaribu.
Halo.
Naam, mtazamaji karibu.
Halo.
Ndio Shafii, karibu, karibu tena. Haya, kwa bahati mbaya ametoweka, lakini naamini jibu la swali lake limejibiwa vizuri sana.
Sidhani kama
Cha msingi nadhani hapo watazamaji pia wamekumbusha kuhusiana na simu. Haya, simu zitakuwa hewani kuanzia hivi sasa. Nambari ya simu ni hiyo ambayo unaiona hapo. Nakaribisha simu kutoka kwa watazamaji. Zingatia, ukipiga simu sauti ya runinga yako iwe chini kabisa, ili uweze tuzungumze vizuri, uulize swali lako vizuri, tuweze kuelewana vizuri sana. Otherwise tuendelee na maswali machache wakati tukiwa tunasubiri pia simu ya mtazamaji. Tumeangalia vitu vingi sana hapa. Nataka kujua kitu kimoja. Sasa hivi hatuwezi kuacha kulizungumzia hili, mitandao ya kijamii. Kuna watu sasa hivi wanaandika kwamba yani hisia ukikosa bando, yani ukiwa na bando inakusaidia kupunguza msongo wa mawazo. Kwa sababu watu labda wakiingia mtandaoni wataona vitu fulani vitawachekesha, na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna upande mwingine pia, hiyo hiyo mitandao ya kijamii unaweza kukuta kimepostiwa kitu cha kawaida, mtu akashuka pale katukana mpaka unasema huyu mtu yuko sawa kweli, mzima kweli. Mitandao ya kijamii inasaidia kupunguza msongo wa mawazo au inaleta msongo wa mawazo?
Kwa hilo siwezi kulizungumza moja kwa moja kwa sababu ni kitu ambacho kinahitaji utafiti. Lakini kama nitazungumza maoni yangu,
Nadhani tupokee simu hii kabla hatujalijibia hilo. Haya, imetoweka, tuendelee.
kama nitazungumza maoni yangu kwa uzoefu, mitandao ya kijamii inazidisha msongo wa mawazo, inazidisha kiwango cha sonona kwa maana depression kuliko hata inavyosaidia.
Ndio.
Na hii ni kwa nini? Unapokuwa kwenye mitandao ya kijamii hauna muamala na watu wa moja kwa moja physical. Sawa sawa, muamala wako wewe ni wewe na screen yako. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo huwezi kufanya kwa maana kuinteract na watu wengine.
Hamna wateja.
Hili linapelekea upweke.
Halo. Halo.
Naomba nikusitishe hapo. Naam mtazamaji, asalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Shafi, na imani umerejea tena, karibu.
Nimerejea tena kwa mara ya pili.
Ndio Shafi.
Ndiyo, nasema
Ndio.
hivi, kila anayetamka kwamba labda najiua, nitajiua, bora nife, ni kweli anamaanisha au mara nyingine inatokana na hasira?
Au inatokana na hasira. Sawa, mara kwanza uliuliza kama ni utani. Sawa, sasa safari hii baada ya kukata simu, hebu mfuatilia vizuri. Daktari alijibia mara ya kwanza lakini atajibu tena kwa faida yako.
Ndio.
Sawa, endelea kutazama, weka hata simu tu, endelea kutazama, daktari atalijibia hilo.
Inshallah.
Haya, inshallah. Asante. Tumalizie hapa afu tutarudi kumjibu tena. Maana yake inaweza inazidisha zaidi kuliko kupunguza msongo wa mawazo.
Inazidisha zaidi kuliko kupunguza.
Ndio.
Kwa mfano, nyakati za mchana ambazo mtu atakuwa anafanya interaction, kuna watu ambao wata comment, kuna watu ambao wata like, kwa mtu anajisikia vizuri namna ile, umeona?
Mm. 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 Mm.
Lakini inapofika usiku hakuna interaction yoyote, mtu anapigwa na upweke mbaya sana.
Mm.
Sasa ule upweke ule ndio unampelekea atakosa usingizi, ataanza kuwaza mawazo mabaya mabaya na vitu vya namna hiyo.
Mm.
Lakini kitu kingine, kwenye mitandao ya kijamii kuna taarifa nyingi mno, mchanganyiko. Sasa vichwa vyetu sisi havija kuwa program vya kubeba mambo mengi kwa wakati mmoja. Maanake unapita mara umeona sijui kuna taarifa hii kagongwa na gari, huku kuna ajali, huku kuna vita, huyu imekuwa hivi.
Mm.
Yani matukio yamekuwa ni mengi sana. Kwa hiyo tunakuwa tunaelemewa na zile taarifa.
Mm.
Unapoelemewa na zile taarifa, utaanza kujihisi uchungu, utaanza kujihisi huzuni, utaanza kujihisi maumivu ya kihisia.
Mm. Mm.
Matokeo yake haya, kama mtu alikuwa na depression, alikuwa na sonona au alikuwa na stress, inaweza kumuongezea badala ya kupunguza.
Kupunguza.
Hata vile ambavyo mtu anadhani kwamba hivi inaweza kuniletea furaha, akidumu navyo kwa muda mrefu vina saturate, vinakuwa vimefika ukomo wake, sasa haviendelei tena kukuletea furaha.
Mm. Kwa maana. Mm.
Sawa sawa, vinakuwa vitu vya kawaida.
Furaha vinakuwa vya kawaida tena.
Kwa hiyo vikishakuwa vitu vya kawaida, matokeo yake ni kwamba unarudi kwenye upande wa pili. Tunachohamasisha ni kwamba watu wawe na muamala na mwingiliano na mazingira yao zaidi kuliko wanavyokuwa wanaingiliana na simu na interaction zao kwenye hizi social media.
Mm. Mm. Nimeona pia leo umeandika kwenye status yako kwamba uka take break na mitandao ya kijamii, hautapoteza kitu.
Yes. Ya, hutopoteza kitu zaidi kwamba utapunguza kule overwhelming, kule kuelemewa na yale matukio ambayo unayapata zaidi kwenye mitandao yako ya kijamii. Zaidi ya hilo utapoteza kitu gani? Utapata hali ya kupumzika, akili yako itapumua, na utakuwa unajisikia starehe kwa sababu sasa utakuwa unaviona vitu katika hali halisi. Imagine mtu anaweza kusafiri let's say kutoka Dar es Salaam mpaka Zanzibar, yupo kwenye simu yake, au anasafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro.
Mm. Yuko busy kwenye simu yake. Mm.
Humu njiani kuna vitu vingi vizuri, lakini yupo kwenye simu yake, hawezi kupata faida na safari yake.
Angalia hata miti basi. Yeah.
Sisi tunaambiwa safirini, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia safirini katika ardhi muone namna gani Mwenyezi Mungu ametengeneza mambo.
Mm. Mungu ameumba kutengeneza.
Kule kuangalia kunakupa faraja, kunakupa utulivu na vitu vya namna hiyo, badala ya kuinteract na hizi social media.
Tumalize na hili. Kuna msemo mmoja wa kizungu unasema an idle hand is the hand of the devil. Kisaikolojia na kimsongo wa mawazo ina tafsiri gani hii kitu?
Ya, kwanza kuna suala zima la negativity ambazo mtu anazipata iwapo hana la kufanya.
Mm.
Yaani mtu kama huna cha kufanya, akili yako itatafuta cha kufanya.
Cha kufanya.
Na mara nyingi vitaanza kuja, yani tunasema ni popping thoughts. Yani litakuja tu wazo ambalo basi tu likupe uchungu, likupe kujisikia vibaya na vitu namna hiyo.
Utakaloibuka hilo utafanya. Mm.
Ni sawa sawa na mtu ambaye anajitenga na watu. Kwa nini watu wanajitenga na watu wengine wanapokuwa na stress au anapokuwa na depression?
Mm.
Kwa nini anajitenga? Ni ili akajisikia vizuri?
Mm, hapana.
No, most of the time kwamba anajitenga ili akazame kwenye yale mawazo yake yanayompa uchungu.
Mawazo yake.
Kwa hiyo utakuta mtu akifika kule sasa ndio anapata ule uchungu, analia na kiasi ambacho mtu anaweza akachukua uhai wake. Kwa hiyo anachukua uhai ni kwa sababu amejitenga, amepata muda wa kufikiri uchungu wake zaidi na mambo yake yanayomuumiza zaidi. Hili linaweza kumpelekea mpaka yeye akafika akachukua uhai wake.
Dokta, asante sana. Kushukuru sana.
Shukrani sana.
Tumemaliza vizuri, lakini kubwa zaidi hapo ambalo amemalizia, jitahidi usikae peke yako. Na hata hasa ukiwa katika hali mbaya ya msongo wa mawazo, basi tafuta watu ambao unaweza ukakaa nao, kama hata utaweza kuambia lakini ile kuchangamana nao inaweza kukusaidia kupunguza msongo wa mawazo. Lakini kaa katika nature yako, ishi katika uhalisia, katika mazingira yako. Haya mambo pia, haya madude haya na ma TV kwa bahati mbaya yanatuletea pressure kubwa sana na kusababisha tuwe na misongo mingi sana ya mawazo. Lakini vyovyote itakavyokuwa, hakikisha ya kwamba hauwazi wala hufikiri kujiondoa uhai, kwa sababu hilo ni kosa kubwa sana kijamii, kisheria na kivinginevyo, lakini pia hata kidini ni dhambi kuidhulumu nafsi yako. Kama ambavyo utakuwa unaidhulumu nafsi ya mtu mwingine, pia ni dhambi kuweza kuidhulumu nafsi yako. Kwa hiyo Hakuna changamoto ambayo inadumu milele. Kuna mtu mmoja aliwahi kusema ya kwamba tough time never last but tough people do. Kwa maana ya nyakati ngumu hazidumu milele, lakini watu ambao wana uwezo wa kuzipitia hizo nyakati ngumu, they always be there. Nikushukuru sana wewe ambaye umetenga muda wako na kufuatilia kipindi kuanzia mwanzo mpaka hapa ilipofika tamati. Mimi naitwa Ali Mfaume, nikutakia usiku mwanana. Alamsiki.